Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz Tunazibeba Brand Tanzania, karibu sokoni. Lakini leo nakuletea story kuhusiana na nguvu ya mwanga, au sio mda wangu wa Thejinnaz? Na kama huja subscribe akaunti yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo, na pia unaweza ukatembelea mitandao yetu mingine ya kijamii kwa kuandika @thejinnaz platform, au sio mda wangu wa Thejinnaz? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa, Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Lakini bila kupoteza muda, hii ni platform ambayo imejikita kuweza kutatua changamoto mbalimbali za wajasiriamali. Kama una changamoto yoyote na wewe ni mjasiriamali, mbunifu na hata mwanamitindo, unaweza ukatucheki hapo, hata kwa kuandika hapo chini kwenye comment, tutakuja tutakujibu, tutaangalia namna ya kuweza kutatua changamoto yako, au sio mda wangu? Twende moja kwa moja kusikiliza story ambayo tumekuandalia siku ya leo, ambayo ina mafunzo makubwa, kwa sababu tumeanza kuona upendo unarejea na amani inarejea, kwa sababu ni hali nzuri ambayo imetuvutia mpaka tumeweza kuandika kitu kama hichi. Giza linapotanda huashiria utulivu na amani kwa baadhi ya watu, lakini upande wa pili wa giza wana matukio makubwa ya kutisha yasiyoweza kusimulika wala kuelezeka ndani ya macho ya wanadamu. Lakini nguvu kubwa ya mwanga hulifunika mbali giza na kuondoa hofu kubwa iliyokuwa imeanza kutanda katikati ya usiku mnene wa giza. Giza ni upofu. Giza halina nguvu ya kukaa na mwanga, kwani mwanga ni nuru isiyojificha. Giza hukimbizwa hata na nguvu ya mwanga wa kibatari, mshumaa na hata njiti ya kiberiti mda mwingine. Giza ni udhaifu, ndio maana hupenda kuwaficha watu dhaifu wasiojiamini hata robo ya imani yao. Giza ni nuru ifichayo chuki, wivu na masimango. Japo pia giza huja kukumbusha thamani kubwa ya mwanga ambao huashiria upendo. Ninaposema mwanga, jua kuwa namaanisha amani na upendo wa kweli. Mwanga ni urafiki wa shida na raha. Mwanga ni nguvu ya kusikiliza na kusikilizana. Pia mwanga ni wazi usiojificha, kwani mwanga ni kama ishara nzuri ya maji kurejea kwenye mitaa ya watu wenye kiu kali. Mama ni ishara njema ya mwanga kwenye jamii. Pia ni mwalimu mzuri wa upendo. Twende tukalijenge taifa pamoja, tukiongozwa na mwanga wenye upendo na amani ndani yake. Stori hii inaletwa kwenu na Thejinnaz, Tunazibeba Brand Tanzania, karibu sokoni. Lakini pia tupo pamoja na Alvade Lamani. Hawa ni wachoraji wa ramani na wasimamizi wa majengo mbalimbali waliobobea kabisa kwenye kazi hiyo. Lakini pia tuko na Bwana Makazi Plus. Hawa ni wanahusika na viwanja, uuzaji wa viwanja mbalimbali. Na wote hawa ukizihitaji huduma zao unaweza ukanicheki kwa namba yangu ya simu ni 0653283890. Asanteni sana.